Wa Asili Yetu TV, karibu katika kipindi kipendacho cha Star Wako Kitaani Kwako. Siku leo tupo katika ofisi zetu za Asili Yetu TV na tuko na mgeni ambaye ametutembelea katika ofisi zetu kwa lengo la kupiga naye mastori. Kubwa zaidi ni katika upande wa kiburudani zaidi ndani ya mkoa wa Njombe, na safari hii tutaangazia katika tasnia ya uigizaji ambao unaendelea katika mkoa wetu wa Njombe. Basi ungana nasi kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera niko naye Uncle G, lakini shukran zaidi kwa Hombolo Wine ambayo wanatupa shavu la kujigamba na kufanya vipindi katika ubora unaotakiwa katika upande wa kimedia zaidi. Lakini kubwa zaidi nipo na mwanadada ambaye siku ya leo ndiyo star wetu katika kipindi cha Star Wako Kitaani Kwako. Mambo vipi mrembo?
Poa, safi kabisa.
Kama kawaida. Napenda kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV ujitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina yangu matatu naitwa Witness Petro Magoa. Kwa jina langu la sanaa uigizaji Bongo Movie, Recho.
Okay.
Kwa jina la usanii upande wa nyimbo
Uliopewa na mashabiki.
natumia kwa jina la Zuchu wa Njombe, ila wengi wao wananijua kwa jina la Zuchu wa Njombe.
Okay. Zuchu wa Njombe. Bwana, leo umeambiwa tuko na Zuchu wa Njombe. Ni mwanadada ambaye yuko katika tasnia ya uigizaji mkoa wa Njombe. Leo tuko naye kwa ajili ya kupiga naye mastori kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho alikifikisha kwenye jamii, lakini kubwa zaidi kujua kwamba kulikoni kuna ukimya kidogo katika upande wa sanaa yake na mambo mengine mengi ambaye yanamuhusu yeye pamoja na sanaa yake ya uigizaji hapa mkoani Njombe. Basi ungana nasi mwanzo mwisho ili kujua burudani hizi kwamba zinaendaje. Bwana, tuanzie kwenye Zuchu wa Njombe. Kwa nini kaja Zuchu wa Njombe kutoka kwenye jina lako halisi?
Mwanzo nilikuwa kwenye uigizaji, nimeanza mwaka 2017 kitu kama.
Okay.
Nimefanya sanaa ya kuigiza, lakini kuna wakati ukafika ni kama unapitia zile changamoto.
Okay.
Unafanya kazi unakuta tu fomu nayo imesambaa huko mitaani, afu pia wakati ufanyaji wa huo kazi unajikuta unatoa hela yako mfukoni.
Okay.
Na baada ya hiyo kazi kutengenezeka ishia kuwa mitaani, iko mitandaoni, haoni faida yoyote.
No, okay. Wewe ulikuwa unafanya kazi zako wewe mwenyewe au mlikuwa mna kundi au kuna mtu yote ambaye labda alikuwa anakusimamia ili kufanya sanaa yako?
Tulikuwa tuna kundi, ndio.
Na mlikuwa mnafungua akaunti maalum kwa ajili ya kuweka kazi zenu labda kule YouTube, au ilikuwa mnafanya tu alafu labda mnaingiza kwenye akaunti labda mko Instagram au wapi? Kundi hilo lilikuwa mkifanya mnazihifadhi wapi?
Kwa kweli tulikuwa tunafanya tu. Baada ya hapo zikitoka CD, kuna baadhi walikuwa wanagaiwa waende wakazitembeze waziuze.
Mtaani sasa.
Lakini mimi sikuweza kubahatika kupata hiyo, sijui hata CD kusema nikauze. Hapana.
Na mlikuwa mnaigiza kama yani movie moja kwa moja au ilikuwa ni clip tu, na ilikuwa mnaigiza zaidi kwenye wapi? Labda comedian au mlikuwa mko kwenye sehemu gani ya uigizaji?
Movie.
Za kawaida yani tunasema sales hizi.
Ndio.
Na movie gani ambaye labda haswa mliigiza kipindi mko kwenye kundi yenyewe ndio ikakutambulisha sasa kama huyu ndo Zuchu wa Njombe?
Kuna movie ya kwanza inaitwa Chozi la Mama. Hii nimeshuti saizi karibuni, ilikuwa inaitwa Angel My Classmate. Alafu kuna Mazamjengo, hiyo ambayo tumeshutia Makambako
Okay. Lakini umesema mmeanza 2000 na ngapi?
na 17.
2017. Hivi Zuchu alikuwa ameivuma kwenye mitandao ya kijamii kama mwimbaji? Upande wangu ilikuwa bado.
Wakati huo walikuwa bado.
Aya, sasa wewe hili jina la Zuchu wa Njombe limekuja kujaje? Kwa sababu wewe kwenye uimbaji haupo, na kipindi unaanza wewe sanaa, Zuchu mwenyewe huyu official Zuchu hafahamiki, huyu Zuhura mwenyewe. Imekuja kuingia jengiaje yani wewe kutoka kule mpaka kuja kupewa Zuchu wa Njombe?
Baada ya kuona sanaa ya kuigiza imekuwa ngumu kwangu, sijapata sapoti, nikaona
Okay. Ngoja ujaribu kwenye kuimba kidogo.
nikaanza na hivi viclipu vya kichekesho hivi na usharobaro wa Njombe.
Baada ya hapo tukawa tunaendelea, Sharo ndo akatoa idea baada ya mimi kudai kwamba nataka nisimame hizo kazi za usanii, akaniambia unaonaje tufanye ka clip hapa ka Zuchu na Mondi? Kaambia sawa. Kwa hapo ndio tulipoanza. Tulianza kama utani, baadaye ndio hivyo nikahitaji na mimi kuwa Zuchu kwa sababu nyimbo zake nikaa nazielewa.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mna hiyo challenge, mlifanya kama challenge tunasema kwamba mlitumia wimbo ambaye ameimba Zuchu na Mondi.
Ndio.
Wewe ukasimama kama Zuchu, Sharo.
Yeah. Kama Mondi.
Ilikuwa ni wimbo gani?
Litawachoma sana.
Litawachoma. Okay. Tunataka utupe sasa kile kipande ambacho wewe ndio ulikifanyia challenge Litawachoma. Ili tusikie. Sio challenge yenyewe.
I say. No, nitaimba kidogo tu jamani.
Kidogo hata sisi tunataka kidogo tu. Unajua mpaka ukaambiwa Zuchu wa Njombe, ina maana kuna kitu ambacho huenda ulikionyesha kikao kina mfanano na Zuchu yule official. Ndio maana tukakupa Zuchu wa Njombe. Kwa hiyo tunataka tujue kale ka kipande kadogo sio wimbo wote, kipande tu kile kidogo ambacho wewe unakipenda na unakielewa, kiwe katikati ya wimbo, mwisho wa wimbo au wapi?
Sawa. Habibi Rose, kipenzi changu changama, mimi na wewe hadi milele. Ah, nimesikia habari eti kuna mtu twamkela.
Bwana huyo ni Zuchu wa Njombe, amesema kwamba alipewa jina la Zuchu wa Njombe mara baada ya kuwa wanafanya challenge ya wimbo Linawachoma wakiwa naye Sharobaro wa Njombe ambaye ni mwigizaji maarufu sana kwa upande wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Lakini leo tuko naye hapa. Bwana, kwa kipindi hicho kama vile sasa umesita kuendelea na sanaa yako ya uigizaji na ukaanza kufanya kama challenge za wimbo, kwamba una mpango wa kuendelea kwenye uimbaji au na kule tena umesimama?
Yaani nice kote nimecancel.
Tunataka kujua sababu maalum ambayo ilikufanya sasa wewe usimame kazi zote, kuimba hutaki wala kuigiza tena hutaki.
Kwa sababu yaani kazi ya sanaa nilipenda toka nikiwa mdogo. Na baada ya kuifanya kwa niliona faida yake na hasara yake. Baada ya hapo nikaamua tu kujishughulisha na biashara za mitaani.
Tunataka tuone faida kwanza uliyoipata, kwa sababu uliona faida ukaona na hasara. Faida gani ambayo uliiona wewe kwenye upande wa sanaa?
Sikuona faida yoyote zaidi ya hasara.
Kabisa.
Hapana faida yoyote niliyopata zaidi ya hasara. Hicho ndo
Wewe ulikuwa unawaza labda ukifanya kwa muda gani unakuwa umeshapata faida kwenye kazi ya uigizaji?
Nilihisi nikifanya ndani ya hata miaka miwili mitatu.
Unakuwa umepata faida. Lakini huoni kama sasa hivi ndo kidogo soko linaanza kunyanyuka? Tumemwona mwenzako Sharobaro wa Njombe ameshanyanyuka sasa hivi, amefanya kitu kikubwa, na juzi nafikiri wewe mwenyewe ulikuwa ni moja kati ya washuhuda.
Sawa. Lakini mimi najua kila mtu ana riziki yake, Mungu anagawa riziki. Kwa huenda yeye naye pia Mungu kamgawia riziki yake hiyo.
Kwa hiyo uliamua tu mwenyewe kuacha shughuli zote na kuingia kwenye shughuli nyingine mbali na sanaa.
Ndio.
Sasa hivi unajishughulisha na nini?
Saizi nipo tu nyumbani na biashara tu za nyumbani ndogo ndogo.
Nyumbani biashara gani? Una genge au unafanyaje? Si ndio biashara za nyumbani hizo?
Saa nipo kwenye haya madude ya Wachina.
Unasimamia mashine zile za China.
Nachezesha hizo.
Okay. Changamoto gani unapitia kwenye ile shughuli?
Kiukweli hapana changamoto yoyote pale, kinachohitajika kikubwa ni umakini tu.
Washikaji wamekuja wamelewa, wamecheza, wameliwa, wameanza wanataka kuchukua shoka wabomoe, wachukue hela zao.
Hapana. Kwa sababu pale panakuwa pana mlinzi, kwa hiyo mtu inakuwa pana mlinzi pia pana kamera, kwa hiyo mtu inakuwa ni ngumu kuletea fujo.
Okay.
Kama ataleta fujo labda itokee tu mteja amekula zile hela zake ameshinda, umemcheleweshea kumpa, na hiyo changamoto inatokana kwamba mteja sio mwelewa.
Okay. Tunakuja sasa, unawaambiaje wanawake wenzio ambao wanatamani kuwa kwenye sanaa ya uigizaji wakati wewe umeshaingia na umeshindwa, unawashauri nini? Kwamba wao waachane na hizo ndoto au wafanyaje?
Hapana, mimi siwezi kuwashauri waachane na hizo ndoto.
Si hazina faida.
Kila mtu ana riziki yake na kila mtu anafanya kile kitu anachopenda. Kwa kikubwa wao ni kukaza tu mwendo na pia kitu kingine kumshirikisha Mungu.
Okay.
Mungu ndo kila kitu. Yaweza
Anatokea mtu sasa hivi anataka kuwekeza nguvu kwako, akwambie atakulipa kila kitu ni kila kitu, lakini urudi tu kwenye sanaa ufanye sanaa. Vipi, unakuwa tayari?
kwa sasa.
Wewe si usema unapata hasara kwa sababu unatoa pesa mfukoni kama nauli nini kila kitu. Anakuja mtu anataka kuwekeza kwako chakula nini sijui nauli nini kila kitu atatoa. Urudi kwenye sanaa ufanye sanaa kama awali. Unalionaje?
Sawa, nitarudi lakini na sisi sito recover kama zamani.
Kwani kipaji si unacho?
Sawa. Lakini yani kwa sababu sasa nimekuwa na mambo ya kifamilia.
Umeshaolewa?
Hapana, bado.
Una watoto ngapi?
Mmoja.
Sawa, mtoto si ana baba yake, si mnashirikiana kulea kule?
Hapana.
Kwa kifupi umeshakata tamaa. Okay, naomba uwape neno moja wasanii haswa wa kike ambao wapo kwenye sanaa.
Mimi nachowashauri tu wakomae, na kama kweli na wanaposema kwenye nia hapakosi njia. Kwa wasikate tamaa.
Okay.
Pia mimi kwa sababu eti nimekata tamaa, labda mtu akajua kwa nini Rachel alikata tamaa au kwa nini Zuchu alikata tamaa. Huwezi kujua mimi changamoto gani nimezipitia, afu so changamoto zingine ni za sanaa, hapana hata za familia yangu.
Okay. Asante mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa naye Rachel maarufu kama Zuchu wa Njombe. Lakini la kusikitisha, mimi nasema binafsi la kusikitisha ni kwamba amekata tamaa kabisa ya kufanya sanaa ya uigizaji kama ilivyokuwa awali kulingana na changamoto binafsi, na amesema hata kama mdau atatokea, hata akirudi kwenye sanaa hatakuwa comfortable kama alivyokuwa awali kulingana na changamoto ambazo alizipitia. Lakini kubwa zaidi, hayo ni maoni yake, lakini nashukuru kwamba bado ametoa maoni mazuri kwa wale wote, haswa wanawake wenye ndoto na sanaa ya uigizaji na sanaa nyingine kwa ujumla, kwamba wasikate tamaa kama yeye na waendelee kupambania ndoto zao kwa lengo la kusogeza sanaa mbele na maisha kwa ujumla. Shukrani kwa wote ambao mliko pamoja nasi. Shukrani kwa Ombolo Wine. Shukrani kwa wewe mdau ambao unaitazama Asili Yetu TV, lakini kubwa zaidi kwa wewe ambaye umesubscribe, umelike na umeshare ili wengi wote waipate hii katika upande wa kiburudani zaidi. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV. Star kwa kitani kwako, tunatia nanga hapa. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G. Mpaka mara nyingine tena tunasema asante.